Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal-judu sahiluhu tarahu idha ma ji'tahu mutahallila ka'annaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu ta'awwada basta al-kaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamiluhu falau lam yakun fi kaffihi ghayru nafsihi lajada biha falyattaqillaha sa'iluhu. Ndugu zangu Waislamu, sisi mara kwa mara huwa tukisema kwamba kila mmoja katika sisi ana tarehe yake ya kuzaliwa, na haswa katika dunia yetu hii ya mitandao, mtu kabla haijafikia tarehe yake ya kuzaliwa ashawatangazia nyinyi kabla kwa miezi mitatu kwamba ule mwezi wangu wa birthday wa Lord jamanini, basi nasubiri zile zawadi na zile wishes zenu muniletee. Ataka watu washerehekee yeye kuzaliwa. Lakini tutakaposema sasa tunataka tufurahikie kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaimbiwa nyimbo. Nyimbo yenyewe yasema bid'a, yaanzia na hapo, alafu yaendelea wa kullu bid'atin dhalala, yaendelea wa kullu dhalalatin finnar. Lakini huyo huyo akisikia mahala kuna mtu yasherehekea siku yake ya kuzaliwa, hata ngoja sasa iwe siku ile ni ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kudhihirisha furaha zao, ndio watatoka wenye kutoka, waseme wenye kusema, mwishowe mwambiwe msikiti muliutia najisi, kwanza watakaotwahirishwe, kama tunavyoona katika baadhi ya misikiti kukisoma maulidi, siku ya pili utaambiwa msikiti kwanza watwahirishwa, jana ulichafuliwa. Ulichafuliwa vipi? Kwa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulichafuliwa vipi? Kwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huo ukisafishwa msikiti ule. Ndugu zangu Waislamu, sisi kila kitu humwiga Mtume, kila kitu tumwiga Mtume. Na ni kama wanavyotuambia wanazuoni kwamba kila upande wewe unaotaka kwanza muangalie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka kusoma, muangalie Mtume aliposomeshwa na Jibril alikuwa vipi. Wataka kuendelea kimaisha, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea vipi kimaisha. Wataka zuhdi, iangalie zuhdi ya Mtume. Wataka siasa, muangalie Mtume alikuwa akifanya siasa namna gani. Kila upande utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuelekeza. Ndio haya mashairi tuliyotanguliza kuyasoma ya mistari minne. Bwana amemsifu Mtume katika kutoa. Asema Mtume kutoa kwake ni kama bahari. Bahari haimwangushi mtu kama tunavyojua. Unapokwenda baharini, ile bahari ya kupa kana kwamba wewe waipa, ilhali wewe huipi lolote watwaa, lakini kila siku bahari haikunyimi. Ukienda haikoseshi riziki, ni wapale si wapale, itakupatia tu riziki, wala haina ubaguzi. Asema huwa albahru, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio nini? Ndio bahari. Min ayi nawahi ataitahu falujjatuhu alma'rufu waljudu sahiluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, upaji ndio mfano wa mawimbi ya ile bahari na ndio ufuo wake. Asema tarahu idha ma jitahu mutahallila, ukimjilia Mtume kumuomba utamuona ana raha. Wakati mimi na wewe tukijiliwa kuomba tuudhika. Yule bwana amesema nini? Walau suila nnasu turaba la aushaku idha qila hatu an yamallu wa yamna'u. Mwanadamu ukimwomba mchanga mwisho wa kwisha atakufukuza. Hapa nje tu mtu aje, ustadhi nachukua mchanga. Siku ya kwanza naomba, chukua mchanga wote. Siku ya pili akija, ustadhi nachota kidogo, chukua. Sauti si kama ya jana. Siku ya tatu naomba ule pale. Siku ya nne asije tano, kwa sababu atakachoambiwa hatoamini kama mimi ninaambiwa haya kwa ajili ya mchanga. Lakini Mtume tarahu idha ma jitahu mutahallila Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuh, kana kwamba wewe wampa kile ambacho wamuomba, ndio ile furaha yake, wakati humpi kitu wamuomba yeye. Asema taawada basta alkaffi, Mtume amejizoesha kukunjua kitanga chake, kupeana. Hatta kaannahu, hatta lawannahu, mpaka lau Mtume siku moja arada nqibadan, atataka kuvizuia vidole ili visitoe tena, lam tuti'hu anamiluhu, vidole vitakataa, vitamwambia la, wewe ushazoea kuvifungua, vifungue, sisi hatufungiki, tutabakia kufunguka, utoe tu wewe. Asema fa wallahi law lam yakun fi kaffihi ghairu nafsihi, falau lam yakun fi kaffihi ghairu nafsihi, lau katika kitengele cha mtumi hakuna kitu cha kupeana ila nafsi yake tu ndo ameishika namna hii, la jada biha, angelipeana pia nafsi yake. Asema falyattaqillaha sailuhu, basi ukiwa wenda kumwomba mtumi mche Mungu, kwa sababu ukimuomba atakupa zaidi ya inavyotarajiwa. Kama kusema jikisi,